Mchezaji bora wa makundi anatoka klabu ya Yanga, Pacome Zouzoua. Na uliwahi kuniambia kwenye kazi tuliyofanya mara ya kwanza, ukaniambia tunahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao watatuletea kitu, experience, exposure na vitu kama vile. Pacome Zouzoua mchezaji bora kwenye hatua ya makundi, kwako unaweza kusema nini hapa?
Ni ule ule ubora ambao tumetoka kuuzungumzia, ambapo nimetoka kuwamwagia maua hapa klabu zetu, si ndio? Kwamba klabu zetu zinasajili wachezaji bora sana sasa hizi. Tanzania tena sio jalala la wachezaji wa kigeni. Ukiona mchezaji wa kigeni amekuja Tanzania ujue ana ubora kweli. Na hiyo inatokana na ubora wa wachezaji wetu wa ndani. Kuna namna timu, kocha anaangalia wachezaji wa ndani, anasema nafasi hii tu ndio ambayo nahitaji mtu kutoka nje. Nafasi hii na hii na hii nahitaji kutoka nje. Hawa nawahitaji kutoka ndani. Ule upinzani ambao unapatikana umezaliwa kwa miaka hivi karibuni. Ubora wa wachezaji wetu wa ndani na ubora wa wachezaji ambao wanakuja ndani, wanakutokea nje, unatengeneza timu bora. Sasa ndio maana sasa hizi hatushtuki. Hiyo ni habari kubwa sana ujue kwamba hatua makundi imepita, eti mchezaji bora anatokea Tanzania, anatoka kwenye klabu ya Yanga. Ni habari kubwa sana hapa barani Afrika. Lakini inawezekana sisi tunaichukulia kwa udogo kwa sababu tayari tumeshaanza kutoka kule chini ambako tulikuwa tunaishi kama wanyonge. Sasa hizi na sisi tunaishi kama watu ambao wanaona kwamba hata hiyo kubeba ubingwa ni kitu ambacho kinawezekana hivi karibuni. Kwa hiyo ni taarifa nzuri, ni taarifa njema, na msingi wake ni usajili bora ambao klabu zetu wanafanya, msingi wake ni makocha bora ambao klabu zetu zimewaajiri, na tunaamini unapozidi kusonga mbele, unapokutana na changamoto, unaendelea kuimarisha kikosi. Kwa hiyo hata hizi klabu hizi tunaamini msimu ujao zikipata nafasi ya kufanya usajili zitaboresha zaidi, na stori nyingi tunazopiga hapa sasa hizi, tutakapopiga tena wakati mwingine tutapiga stori tukizungumzia mambo makubwa tofauti na haya ambayo tunazungumza leo.
Jwaneng Galaxy anapigwa 6 pale Benjamin Mkapa. Clatous Chota Chama na score goli moja, anapiga pasi moja ya upendo. Ukiangalia kwenye renki za wafungaji wa muda wote wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, Samatta yupo, lakini Chama yupo pia akiwa na goli 21. Chama huyu tunaye. Nini lako unazungumza kama mkuu wa usemaji kutoka Bodi ya Ligi?
Ubora wa mchezaji bwana, ndugu yangu, hauzungumzwi kwenye mic. Ubora wa mchezaji unazungumzwa kwenye majani pale. Na azungumzi mtu mwingine yote, anazungumza mchezaji mwenyewe pale pale akifika kwenye majani. Umetoa mifano, umeeleza, na ni kama vile umemaliza hata kitu ambacho mimi nilipaswa kukisema. Ni mchezaji bora kama nilivyotoka kumzungumzia Pacome hapa. Ametoa hiyo tuzo. Ni tuzo, mimi kwangu mimi naita tuzo. Yaani mchezaji bora wa hatua ya makundi kwangu mimi hiyo ni tuzo kubwa. Saizi unamzungumzia Chama ambaye achana na hii story ya juzi kwenye mchezo huu ambao Simba wamefuzu kwenda hatua ya robo finali. Katika historia tu ya mafanikio ya Simba kwa miaka hii ya karibuni kwenda robo finali mara nyingi, amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni mchezaji bora, na tuna sisi sasa kama bodi ya ligi tunatamani kuona klabu zetu zinakuwa na wachezaji wa aina hiyo wengi zaidi kwenye vikosi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba klabu zetu sasa hivi zinafanya usajili bora. Kwa hiyo tutakesha tu hapa kuzungumza, tutamtaja mmoja mmoja, mwisho wa siku tutafika saa 12 jioni, kwa sababu kila utakayemtaja ataonekana na ubora wake. Na kwa kifupi tuhitimishe kwa kusema klabu zetu zinafanya usajili bora na zinaajiri maafisa bora ufundi, mchanganyiko wake unakwenda kuzaa klabu.
Tuna timu 4 msimu ujao sasa, lazima tunazo 4. Rai yako ni nini?
Rai yangu ni kwamba klabu zote zihakikishe zina kwanza kipindi hiki cha kupambana kupata tiketi, klabu zipambane kupata hizo tiketi, kwa sababu hauendi tu kucheza kwa kuteuliwa, unakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, unakwenda kucheza kombe la shirikisho baada ya kuwa umekata tiketi yako kupitia ligi kuu ya NBC ambayo ni ya moto sana. Kwa hiyo kwenye ligi hii ya moto wapambane kupata nafasi ya kwenda kushiriki. Wakishapata nafasi wajiandae kikubwa, wajiandae kwenda kufanya makubwa. Tayari Tanzania iko midomoni mwa mataifa mengi linapokuja swala la michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF. Kwa hiyo usipojiandaa vizuri, timu kutoka Angola, timu kutoka Sudani, kutoka Misri inapojua inakwenda kucheza na timu kutoka Tanzania, haiwi kama ilivyokuwa zamani. Wanajua tunakwenda kucheza na timu bora. Wao hawajali. Wanajua hiyo inatoka Tanzania, Tanzania ya Simba na Yanga, Tanzania ya Azam na Singida, Tanzania ya Geita sijui na nani. Yaani ni Kitu kimoja tu kwamba wao wanachokifikiria kwamba hiyo ni Tanzania ambayo ilitoa wawakilishi wawili kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa. So wito wetu sisi kwa klabu zetu, baada ya kukata tiketi wakafanye maandalizi. Maandalizi bora yanahusisha usajili, yanahusisha maafisa bora wa ufundi, yanahusisha camping na pre-season bora kabisa. Kwa hiyo hatutaki msimu ujao tuzizungumzie timu mbili. Msimu ujao nataka tuzungumzie timu nne kwenye robo finali, mbili klabu bingwa, mbili Confederation.
Asante sana.